Hii ni mida ya usiku, nesi akiwa ananyata kuelekea kwenye chumba cha maiti. Kwa umakini sana, huyu dada akaanza kuzitazama. Sasa ile anafunua, anakutana na maiti ya kwanza ambayo ni ya kiume. Ile kuitazama, akaona kabisa sura inamshawishi. Ndipo akaanza kulembulia maiti bila kuchelewa, ikabidi apeleke mkono moja kwa moja hadi sehemu nyeti za huyu maiti ili aweze kujua kama mali inafaa au haifai. Sasa ile kuishika vizuri, hakuamini alichokisikia, akaona kabisa hiyo ni saizi yake. Bila kupoteza muda, ikabidi aanze kutoa nguo moja moja, yaani akatoa nguo zote ili aweze kuisimamia na kujipa raha mwenyewe. Yaani huyu dada, hii ilikuwa ni kawaida yake kuisimamia show kwa maiti alizokuwa anazipenda. Dhamira yake kubwa ilikuwa ni nini? Mimi na wewe hatuelewi. Naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kuingia katika akaunti hii, basi na kuomba usubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, comment, like na kushare ili tuweze kujenga kijiji kikubwa. Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Mzigo unaanzia hapa, na hii ni mochwari, yani sehemu maalum ya kuhifadhia maiti. Huyu mwamba ni daktari, ndiye msimamizi mkuu wa hii sehemu, kwa jina anaitwa Oga. Sio muda mfanyakazi wake akaja, ndipo Oga akamuuliza, nini kimetokea? Mbona sura umeikunja? Ongea na mimi, natumaini kabisa hautaki kunywa kile kinywaji. Ndipo huyu mama akatoa chupa ya pombe kali akampatia. Mwamba akaipokea, kisha akamuuliza, mbona uso wako umekunjamana kama mtu aliyepagawa? Au umeimisi ile maiti waliobeba kwenda kuzika? Hebu niambie, umeimisi maiti? Lakini huyu mama akazidi kumtazama tu bosi wake, lakini hasemi chochote kile. We Jeni, hebu niambie, umeimisi maiti? Lakini huyu dada ndipo akaanza kulalamika tu na kumwambia, wewe niache, niache sasa. Hapa ndipo bosi wake akampatia maelekezo ya wafanyakazi wapya wataokuja kesho asubuhi ili wasaidiane mambo ya hapa na pale, kwani maiti zimekuwa ni nyingi sana. Lakini Jeni, unanishangaza sana, yaani umekuwa hauna furaha. Hebu niambie, umeimisi ile maiti? Upande wa pili hapa tunakutana na Beatrice akiwa anaongea na rafiki yake. Habari yako za siku? Hebu niambie, mbona kama unaelekea mochwari? Vipi, umefiwa? Hapa ndipo Beatrice akamwambia, ama kweli maisha ni magumu sana, hapa unavyoniona ninakwenda kutafuta kazi mochwari. Hapa ndipo rafiki yake akashangaa sana, hebu usiniambie wewe na upiskali wote huu unaenda kutafuta kazi mochwari? Bila kupoteza muda, huyu dada getini akaingia, na hapa ndipo alipokelewa na huyu mama Jeni. Kama nilivyokuambia, hii ni kazi nzuri tu kama kazi nyingine, usijali, utaipenda kazi hii na kuahidi na kuhakikishia. Beatrice pia akamwambia, unajua nilikuwa nadhani kazi hii ni ya wanaume pekee. Wewe sasa kwa nini umekuja? Nimekuja kwa sababu nahitaji kuwa mwanamke wa kwanza wa kufanya kazi mochwari kuhifadhi maiti. Sasa huyu mama akawa anamwangalia tu akamwambia, wewe umeshachelewa, mimi ndiye namba moja. Okay sawa, wewe namba moja, lakini mimi nitakuwa namba mbili. Sio muda mara maiti inaletwa hapa. Sasa huyu dada akabaki anapigwa na butwa anashangaa. Ile anaondoka, Jeni akamshika mkono, wewe subiri subiri, unaenda wapi? Hebu tafadhali angalia hapo chini, hebu chukua hii, nenda ukamkague kama bado ana joto. Sasa madamu alikuwa na joto kabla hajafa. Wewe hapana, alikufa kabla hajapata joto. Kazi yako ya kwanza ndio hii. Sasa hapa ikabidi madam aingie ndani kuandikisha maiti. Ukija ndani ya muda ulioweka baada ya kulipa pesa hizi, tutakurudishia sehemu ya fedha zako. Hakikisha unakuja na risiti eh. Hii ni lazima, sio ombi. Ukija bila risiti hauwezi kuona maiti ya ndugu yako. Sio muda, Beatrice kazini akaingia, akawa ameshapewa paka jezi kwa ajili ya kazi. Lakini cha ajabu zaidi, huyu dada Beatrice akawa anapenda sana maiti za wanaume, lakini ikiwa ni maiti ya mwanamke hawezi kusogea hata kidogo. Yaani watu wakija kuchukua miili yao anapenda kuchukua na kwenda kuiosha. Bana, tuendelee kuwa pamoja na mimi kujua mengi yaliyojificha katika hii mochwari. Baada ya muda hapa tunamuona Beatrice akiwa anajilia vitu vyake tu, kwani ile maiti iliyoletwa ilikuwa ni ya kijana mdogo sana, tena handsome. Kwa hiki kilimuumiza sana Beatrice. Kwa nini kijana mdogo mzuri hafe? Akaona haiwezi kupita hivi hivi, ikabidi aanze kumpatia huduma kama unavyotazama hapo. Yaani huyu bidada aliikalia kinoma noma, akaona usinichezee, yani kijana handsome hivi alafu upite hivi hivi kwenye anga zangu, amna. Baada ya muda tunamwona Beatrice akiwa anajirekebisha nguo huku jasho limemtoka kinoma noma. Ndipo huyu madam akamfumania, wewe unatoka wapi na mbona umeroa jasho hivyo? Hapa ndipo bidada akaamua kumdanganya tu kwamba ninatoka chooni, unajua jana usiku nimekula maharage, kwa hiyo tumbo linanisumbua sana. Ndipo akaondoka na kumwacha pale madam. Leo ni siku nyingine tena. Hapa tunamwona Beatrice akiwa anampatia taarifa huyu madam kwamba wale watu walikuja kuchukua maiti yao, lakini huyu mama akawa anagomba sana, wewe kwa nini hukuniita? Ni bora ungenisubiria nifike. Baada ya marumbano hayo, ndipo huyu dada akamuuliza, hebu niambie, kwani kuna shida au listi haikuwa sahihi? Lakini huyu mama akamtazama kisha akamwambia okay sawa. Ndipo huyu bidada akatoa pesa pamoja na hii pombe kali akampatia huyu mama. Sio muda, Oga akaingia na mfanyakazi mwingine mpya, ndipo akatoa lawama nyingi sana juu ya Beatrice kwa tabia anazozifanya. Ndipo Oga akachukua simu na kumpigia Beatrice na kumpa taarifa kwamba kwa muda huu anahitajika ofisini. Ndipo Oga akamtambulisha huyu dada, Jenny, huyu ni mwenzako na ataanza kazi hivi karibuni. Kwa hiyo kama akija, hata kama sipo, utampatia sare ili Aweze kuanza kazi, na pia usiache kumtembeza maeneo yote ili aweze kuzoea mazingira. Baada ya muda, huyu dada akiwa katika chumba cha mochwari, kuna sauti ambazo alizisikia zilizomchanganya akili na ubongo, za mahaba sio mahaba, za misukule sio misukule, akashindwa kuelewa, ikabidi ajiondoke zake tu, ikabidi aje kutulia hapa nje. Sio muda tunamuona Beatrice akiwa anatokea kwenye chumba cha mochwari, lakini wakati huo akiwa na furaha sana ile kumuona huyu mfanyakazi mpya, si ndipo akashtuka akaanza kujishikashika na kujirekebisha nguo. Ndipo huyu mama akamuuliza, we Beatrice, ulikuwa unafanya nini huko? Hebu niambie, nimefanya nini? Yaani umefanyaje fanyaje hadi imesimama? Ama kweli huyu dada alibaki na maswali mengi sana juu ya huyu dada, yaani ni kautaalamu gani ametumia hadi kusababisha hii maiti isimamishe mashine? Mimi na wewe hatujui, pamoja na huyu dada. Waweza kuniambia kwenye comment hapo chini hasa hasa ni kautaalamu gani kalikotumika hadi Beatrice kufanikiwa hili jambo. Huyu mama hakulizika kabisa, ikabidi amfuate Beatrice na kuanza kumuuliza tena, lakini wakati huo huyu bidada alikuwa anajiweka sawa ili aweze kutoka. Sasa ile wakati amekaa anaikuta sindano juu ya meza, ile kuishika, ndipo Beatrice akamnyang'anya kwa haraka sana, kisha akamwambia, wewe usije ukajaribu tena, jibu la swali lako uliloniuliza siwezi kukujibu hata kidogo. Leo ni asubuhi nyingine tena, ikiwa ni asubuhi sana, kuna vurugu za hapa na pale kati ya hawa watu wawili. Nimeshakwambia kaa mbali na mimi, nazijua tabia zako zote, mimi sina kope kama za kwako. Mara ghafla kibao, unataka kuvuka mipaka eh? Wewe ni mtoto mdogo sana, hivi uko sawa kweli wewe? Unataka unipige kofi kwa sababu ya maiti? Ama kweli lilikuwa ni varangati la kufa mtu. Sio muda huyu mama akafika. Kazi kubwa ilikuwa ni kuachanisha ugomvi. Ndipo huyu mama akamchukua huyu dada mgeni, waliketi pembeni na kuanza kuzungumza. Hebu niambie shida ilikuwa ni nini? Ndipo huyu mama akaelezea shida zake tu pale, yaani amenipiga kwa sababu ya manukato na kuomba umwambie aache hiyo tabia mara moja. Kwa nini anipige kofi hivyo? Kwa sababu ya maiti. Huyu mama kusikia maiti akamnyamazisha, wewe kimya, usipige kelele, kila mmoja ajue, naomba mwambie na awe makini, la si hivyo nitatoa taarifa. Baada ya kuongea na yule mama, hapa kilichobakia ni kuongea na Beatrice. Huyu mama alimwambia Beatrice, wewe ulipofikia umefikia mahali pabaya sana, yaani umenogewa, umejisahau eh? Hivi vitu hutumika sehemu maalum. Ndipo Beatrice akamwambia huyu mama, wewe unaongea tu, ni kwa nini achague maiti moja? Yaani mimi sijapenda kwa hii tabia, ninachokiomba kila mtu afanye mambo yake mwenyewe. Sawa Beatrice, nimekuelewa, lakini na mimi nakushauri usiwe unapiga kelele ukiwa kwenye chumba cha mochwari, fanya mambo yako kimya kimya. Yaani mimi sikupingi kabisa mambo yako, si unajua wewe ni kiongozi wa pili kutoka kwangu eh? Mimi wa kwanza, wewe wa pili. Leo ni siku nyingine tena, tunamuona kiongozi mkuu akiwa ametoka kuhifadhi maiti mpya, lakini akili yake haiko sawa, yaani amechoka kinoma noma. Sio muda, wafanyakazi wote wakaitwa, kisha akawauliza swali, nani atasimamia huyu mtu mpya? Hapa ndipo Beatrice akamwambia bosi, kwenye maiti iliyopita yaani ndiye alikuwa msimamizi, hivyo kwa hii safari nahitaji mimi ndio niwe msimamizi. Sasa hapa wengine wakapinga, wakasema hapana, hebu jiheshimu wewe, wachine wengine nafasi waweze kusimamia maiti. Mabishano ya hapa na pale yakawa ni mengi sana. Ndipo bwana mkubwa akaamka na kumwambia Beatrice, yaani kabla sijaingiza maiti ndani nahitaji usimamie katika hilo. Baada ya mazungumzo hayo aliwaacha na kuondoka. Haya ni masaa mengine tena, mida ya usiku usiku hivi. Hapa ndipo alikuja huyu mwamba ili kufungua mlango. Alichokishuhudia ni siri yake mwenyewe. Alibaki anajiuliza maswali mengi sana, inawezekanaje hii? Sio muda huyu mama akatoka, lakini akiwa na aibu sana. Wafanyakazi wote wakaitwa. Hivi ni kweli? Mbona kama siamini? Inawezekanaje kwenda kulala na maiti? Hivi ni wewe kweli? Hapa kila mmoja akabaki amepigwa na butwaa tu, hawaamini kile ambacho kinasikika masikioni mwao. Hivi unapataje hisia hadi kufikia hatua hiyo ya wewe kwenda kulala na maiti? Hapa ndipo huyu mama akajitetea sana, misamaha ikawa kama yote, lakini huyu mwamba akaona kama ni fedhea, akampa mshahara wake na kumfukuza kazi. Lakini kama angejua kwamba kuna Beatrice pale ndiye mtaalamu wa haya mambo, huyu mama akapiga magoti pale, lakini bwana mkubwa hakuelewa. Wewe, haya ndiyo malipo yako, naomba uondoke, sitaki kukuona hapa ofisini. Baada ya mazungumzo hayo, mwamba aliondoka. Hapa wakabaki wanaangaliana tu, lakini mtaalamu wa haya mambo Beatrice akabaki anamwangalia tu, kisha akamwambia, wewe, sihitaji kukusikia wala kukukaribia, labda siku ukifa yawezekana maiti yako ikaletwa hapa. Huyu dada aliondoka, lakini Beatrice na huyu mama wakabaki wanazungumza. Wewe, nahisi umejionea kwa macho yako, kuwa makini, mwenzako amefukuzwa kazi, angalau ungeonyesha sura ya huruma hata kidogo, lakini hata ukujali. Unajua nini madamu alipoona maiti ya kijana mdogo alimpenda na alimvutia sana, na hicho ndicho kimemponza. Ama kweli huu mchezo ulikuwa ni mtamu sana kwa Beatrice. Hizi ni nyakati za usiku. Hapa tunamuona Beatrice akiwa na nyata kuelekea kwenye chumba cha maiti. Ile kufika na kutazama, akaanza kutabasamu, kisha akatoa sindano ili kuweza kuichoma maiti na kuweza kusimamisha misuli ya maiti atakayoichagua ili aweze kufanya nayo mapenzi. Kama maajabu, bastora ikakokiwa. Hapa ni mwendo wa marisasi kumiminika tu, akawa anaikatikia kama yote. Safari ilikuwa ni nzuri kwake, amejisahau na kujiona kama yuko nyumbani, yani yupo kwenye 6 kwa 6.
Upande wa pili hapa tunamwona Madam Jeni akiwa anaelekea chumba cha mochwari kile kile alichomwa Beatrice, lakini akawa amejisahau kuvua mkoba, ndipo akaurudisha. Ila anarudi anagongana ana kwa ana, lakini alibaki anamshangaa sana, wewe umefanya nini huko chumbani? Na ile maiti iliyolala pale chini mbona haina sehemu zake za siri, zimeenda wapi? Kumbe nyuma ya pazia katika mochwari hii kuna baadhi ya wafanyakazi wanafanya biashara haramu, yaani kazi yao kubwa ni kuchukua sehemu za siri na kwenda kupeleka kwa waganga, lakini ni kwamba inategemeana na aina ya mashine. Kama una kibamia we ni ponapona yako, kama ni mwanaume mashine basi ndio imetembea hivyo. Baada ya Beatrice kuona huu msala umekuwa ni mkubwa, hapa ikabidi atoe bahasha kubwa na kumkabidhi huyu mama ili mambo yasiwe mengi, kisha na kuondoka zake. Huyu dada anaitwa Amanda. Hapa alichukua simu na kumpigia Jeni ili aweze kufika kwa haraka. Haikuchukua muda akawa amewasili, lakini hapa nje kuna huyu mwamba analia sana. Akamuuliza, vipi, umeshahudumiwa? Ndiyo, nimeshahudumiwa na moja ya mfanyakazi wako. Okay, sawa, subiria hapo nakuja sasa hivi. Madam akamwona Amanda, kumbe mwamba anayelia pale nje amepata msiba, yani ni mfiwa. Sasa hapa wakawa wanajadili namna gani ya kuweza kumhifadhi kwa sababu nafasi zimejaa. Kisha alimtuma mfanyakazi wake ili aweze kumpatia taarifa mteja. Lakini upande mwingine hapa tunamwona huyu dada anampeleleza kwa umakini sana Beatrice. Hebu niambie, inawezekanaje? Hebu nibie siri ya kautaalamu kako, inakuwaje mpaka inasimama inafanya kazi kwa muda mrefu? Hapa ndipo Beatrice akatoa siri ya urembo. Unajua nini? Mashine zote ni muhimu, na pia nina sindano inayofanya isimame vizuri, yani itabaki hivyo hivyo hadi nikamilishe ninachokifanya. Sasa huyu dada akabaki anashangaa tu, wewe haujawahi kukamatwa? Mimi sijali hayo, kinachonihusu mimi ni pesa tu. Sasa huyu dada baada ya kusikia ni pesa tu, ndipo akamwambia Beatrice, basi sawa, inabidi tugawane mmoja. Lakini Beatrice akamwangalia sana huyu dada, kisha akamwambia okay sawa, hivi karibuni tutawaondoa wote, wapya wakija tutafanya hivyo. Hii tabia ikawa ni endelevu, lakini kwa upande wa Madam Jane akawa anachukia kinoma noma kuona hii hali. Wewe Beatrice, wewe umekuwa na shetani gani? Hapa ikabidi wenzake waulize kuna jambo gani limetokea tena jamani? Huyu mama ikabidi afunguke tu, huyu ni shetani anashiriki mapenzi na maiti kisha na kuziondoa sehemu zake. Hapa kila mmoja akashtuka, he, huyu mdada alikuwa ni noma noma. Akawauliza, mnashangaa nini? Kwenye pesa mnashindwaje? Si mmekuja kuzitafuta pesa nyie? Hapa ndipo Madam Jane akazidi kukazia, hebu tafakarini na hilo jamani, inawezekanaje huyu mdada amelaniwa? Hata kama tunatafuta pesa kwa staili hiyo, mtu amekufa, damu imesimama, viungo vyote vifanyi kazi, yani kwake yeye inawezekanaje? Anakaa utaalamu gani? Haya maswali yakazidi kuwachanganya sana hao wahudumu. Baada ya Beatrice kumfundisha yule dada, bila kupoteza muda ikabidi aingie kazini. Kweli bwana, kazi akaianza na akaifanya kisawasawa kweli kweli, mambo yalikuwa ni moto moto. Huyu dada hakujali, alichoangalia pale ni pesa tu. Baada ya shughuli hiyo, huyu dada alibaki kujipongeza kwa soda na mkate. Hii ni siku nyingine tena, hapa tunawaona hawa wafiwa wakiwa wamerudisha mwili wa marehemu, huku wakitoa lawama nyingi sana. Inawezekanaje? Baada ya kuchukua mwili wao kwenda kuustiri, wamekuta sehemu za siri hazipo, yani wamekata. Sijui ni kaka wa marehemu au ni mdogo wa marehemu, mimi sijui, lakini alikuwa anapiga kelele sana kwa uchungu. Kila mmoja aliyekuwa anafika anabaki kushangaa tu kwa hii situation. Hapa Madam Jeni akaona kama haelewi vile kwa kile ambacho kimetokea. Hapa ndipo kabidi ndugu wabebe mwili wa marehemu na kurudisha ndani. Hizi ni nyakati nyingine tena. Ndani ya chumba cha mochwari amesimama Madam Jane akiwa anatazama kwa makini sana kwa zile maiti ambazo zimelala pale chini. Ile kufunua maiti ya kwanza anakutana ni sura ya kiume. Huyu madam ndipo akaanza kuikagua maiti na kuona kwamba ni saizi au sio saizi. Alipogundua kwamba ni mzigo wa kutosha, ndipo akaanza kutoa nguo moja moja ili kazi ianze. Kwa kuwa ni mara ya kwanza hajazoea huu mchezo, ikabidi ajiondokee tu. Baada ya muda akawa amerudi, akaifunua tena, kisha akatoa nguo zake zote ili aweze kukitafuta kile ambacho Beatrice huwa anakitafuta. Mara maiti ikazinduka bwana. Saa ngapi simshikilie huyu mama? Pale pale huyu mama alipiga kelele. Mambo yalikuwa ni magumu sana, ndipo alifanikiwa kumsukuma na kuondoka. Huu ndio mwanzo wa kila kitu kuwa wazi. Baada ya dokta kujua huu mchezo, aliwafukuza wafanyakazi wote, hakuna hata mmoja aliyesalia. Na huu ndio mwisho wa stori hii. Binafsi mimi nimejifunza siku zote pesa haramu hazijengi heshima ya kudumu, na vile vile pia tamaa ya fedha humfanya mtu kuvuka mipaka ya utu. Kwa upande wako wewe umejifunza nini? Waweza kuniambia kwenye comment hapo chini. Usiondoke, baki nami.